Hello friend, habari rafiki, I hope you're all fine. Mimi niko salama kabisa. Karibuni sana kwa channel yangu Mamu Miya J, my simple weight loss tips. First and foremost, ningependa kuwatolea shukrani nyingi for those who have subscribed. Karibuni sana kwa channel yangu ama yetu, tupike pamoja vyakula rahisi na vyepesi na tufanye mazoezi kidogo, tuweke mwili vizuri. You can see me, I'm good. So yes, welcome. Today mapishi yetu tunapika nini ujue? Samaki, sima na mabenda. Leo naona kama tuko coast. Okay guys, karibuni sana, tuanze. But before we start, first and foremost we have to wash our hands. Always kumbuka kuosha mikono yako unapoingia jikoni. Ni muhimu sana kuosha mikono yako vizuri na sabuni wakati wote unapokuwa umeingia jikoni kwako. Okay? Mimi nimeosha mikono yangu, nitaisunza tu kidogo. Mikono yangu iko misafi. Tuendelee na mapishi yetu, na pia kama uko na nywele ndefu jaribu kufunika nywele. Ni muhimu kufunika nywele, nywele zisiingie kwa chakula, na pia mimi napenda kuzifunika zisiingie harufu ya chakula nywele zangu. Okay, tuanze. Kwa hiyo leo sima samaki. Niko na unga wangu hapa. Unga wangu ni wa kienyeji, unga wa mahindi ya kusaga, sio refined. Na hapa niko na mabenda yangu kiasi cha bakuli moja. Niko na tomato yangu hapa, limau, tangawizi, kitunguu maji, niko na pilipili boga hapa. Hii ni curry powder, na hapa niko na kitunguu saumu ya kusaga na niko na chumvi pia. Mapishi yetu ya leo ni simple na rahisi. Okay, samaki wetu yuko tayari. Kwanza tutaanza kumuunga samaki ili tumweke kando aanze kukolea samaki wako. Samaki wako hakikisha umemsafisha mpaka ndani. Huku toa hizi zote, umsafishe vizuri, utoe haya mashavu na umkate hizi lines tunaziita, hizi ni mitai, hizi ni nzuri, zinatusaidia lemon, viungo kuingia ndani kabisa ya nyama ya samaki. Okay, nikifanya hivi limau, nimekumbuka kwetu Mombasa kwa tukifanya hivi, kwa sababu hii limau sasa ukifanya hivyo ukikata inakuwa na maji mengi. Okay, so tutaweka chumvi kwanza samaki wetu, tu marinate samaki wetu vizuri. Marinate vile mwenyewe unavyopenda, lakini mimi leo nitatumia kitunguu saumu. Niko na kitunguu saumu yangu ya kusaga, nitatumia pilipili manga nzima. Okay, tu marinate samaki wetu. So nitaongeza chumvi hapa kidogo kwenye hii pilipili manga, niongeze limau. Okay, niongeze limau hivi, and then niongezee hii dawa ya mchuzi kiasi kama kijiko kimoja cha chai. Okay, nitaongezea pia masala kijiko kimoja, ama utakavyopenda mwenyewe. Mimi sipendi kuwashwa sana. Hapo kwenye pilipili manga nzima ile nimeiponda, nimeongeza na kitunguu saumu. Kitunguu saumu nitaweka ya kutosha, naona imekwisha pia. Kitunguu saumu kama kijiko kikubwa hiki, nataka ikolee kitunguu saumu. Kitunguu saumu ikikolea kwenye samaki ndio vizuri zaidi. Okay, so hapa ni limau. Oops. So huu ni mchanganyiko wa limau, kitunguu saumu, pilipili manga nzima nimeiponda, dawa ya mchuzi na masala. Okay, sasa tuendelee marination ya samaki. Tukimaliza hapa turegee. Sasa samaki wetu tumemweka viungo vizuri, amekolea vizuri kama unavyomuona. Samaki tutamweka kando, tuendelee na matayarisho haya mengine. So yes, we are back wapenzi, nimemaliza matayarisho na hapa uji wa kupikia sima yangu unaendelea kuchemka. Mimi nikianza kupika sima huwa naanza kupika uji, na tena hupenda kama nimefanya mwingi huu uji ukishachemka ninywe kwanza sababu uji ni mzuri pia asubuhi. Sorry. Na huu unga ni unga ule wa mahindi fresh, yani I mean si machanga, mahindi ya kusaga, sio unga refined white. Huu ni unga wa mahindi ya kusaga. So hapa utachemka. Tutaangalia hapa chuma chetu kama kimepata. Hiki ndo chuma chetu cha samaki. Hiki chuma nakipenda, lakini huwa kinalalia upande mmoja.
Lakini nakipenda, it's the best pan for me, haiteketezi. Tusubiri kidogo. So yes, uji wetu uko tayari. Tutaanza kusonga sima. Tatia unga kidogo kidogo, na hii unga wa mahindi utakautie kidogo kidogo, manake huu waweza kuwa ghafla ukawa mgumu sana, na mimi sipendi sima ngumu. Sima yangu huwa ni sima nyororo. Iwe vizuri, iwe nyororo, lakini utie unga kidogo kidogo. Okay, so hapa tupike sima kwanza. Naona sima, isage sima hivi ili itoke mavumbo, isishikane shikane ikafanya ma lumps. Sage sima vizuri. Sima ya mahindi ya kusaga usiifanye ngumu, kwa sababu ukifanya ngumu baadaye ukija kula itakuwa kama jiwe. Fanya nyembamba nyembamba. Nimetransfer majiko kwa sababu hapa nataka kuweka samaki sije nikaungua. Chunga moto, songa sima yako vizuri sana. Nimeongeza unga kwa juu, ilikuwa iko tepwe tepwe sana. So samaki pia tumweke. So kasima kangu haka kako tayari. Naona sima hiyo, sima hapa iko tayari. Pakua sima yetu, kuna kupika sima. Pika sima yetu maridadi kama hivi. Na hapo tunaiweka kwa oven. Endelee, nirudishe samaki wangu hapa. Muone samaki wangu akiiva vizuri. Na hapa sasa tupike sosi yetu ya samaki. Kitunguu nitagawanya, nitongeze sosi yetu hapa tamu ya samaki. So pilipili boga tuweke, green pepper, tuweka hii, tutaweka tomato marinara kiasi ambacho wewe mwenyewe utakuwa wapika kiasi ya chakula chako. Samaki pia iko tayari, nimtoe samaki, tamweka hapa atoke mafuta. So yes, tutaendelea na sosi sasa, na mabenda yetu tutayakaranga kwenye yale mafuta ya samaki. Haya ni yale mafuta ya samaki. Tutatia mabenda yangu, tutatia vitunguu maji, tutaweka chumvi, chumvi kidogo, msile chumvi nyingi. Hapa pia nilikuwa nimesahau chumvi, tafadhali nimeweka hapo nikakumbuka na hapa. Chumvi kidogo, vipimo kiasi ya chakula chako, okay? Kiasi ya chakula chako ndo utakachopima wewe mwenyewe. Kama wewe ni mlaji wa chumvi, Kama wapunguza uzito usile chumvi nyingi. Nita grate tangawizi kidogo kwenye mabenda, kidogo, sio nyingi, kuipa taste ya feeling ya spicy kidogo. Na yale mafuta tuliokarangia ni yale ya samaki, kwa hivyo utaona hapa ladha ni wa. Yes, tumemaliza upishi wetu wa leo ukiwa ni sima, samaki. Naona samaki wetu hapa maridadi. Tumemaliza. Come here my baby fish. Shingo imevunjika kidogo. It's okay. Tutamsosi samaki. Leo upishi ulikuwa wa sima, samaki na mabenda. Sima, fish. Okay my dears. Samaki huyu yani ukila leo. Heri tuambiane kabisa. Hiyo limau itie mwisho, hamkuona pale nilitia mwisho limau kwa sababu iivie basi upate ile ladha yake, ile maganda ya limau yana ladha yake and it's very wow. Kasima ketu kako hapa, kasima ketu maridadi kabisa, lakini sili yote hii wapenzi, nitakata tu nusu, sije mkala yote mkajipigilia. Kuleni kidogo, eat less portions, msisahau mkaharibu diet. Tapakuwa vipi hapa ndo muone. Na haya ndo mabenda yetu maridadi maridadi. Wow, I just love this. So yes, karibuni sana kwa channel yangu, msiache kusubscribe, tupike pamoja, munipe ideas, saidiani mawazo. Okay dears, nawapenda sana. Mu keep on diet, musile portions kubwa, jaribuni mule portions ndogo ndogo zaidi, ni nzuri zaidi. Okay, bye bye, see you guys, thank you so much.